Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba wikendi yako ilikuwa ni ya baraka, na hiyo jana siku ya Jumapili uliweza na kufika kanisani na ukaweza na kubarikiwa. Na asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ameweza na kutubariki na siku mpya, akaweza na kutubariki pia na wiki mpya. Hivyo basi tunafaa na kumshukuru, ni kwa sababu sio kawaida tu kuamka katika uso wa dunia na kuona kwamba umeweza na kuamka ukiwa, yani mwili wako uko na nguvu, kila sehemu ya mwili wako inafanya kazi, sio kawaida. Na kama kuna wengine ambao wanaweza jiuliza, mbona mimi nimeweza na kuamka, ninaumwa, ninapitia haya na yale, bado Mwenyezi Mungu yuakupenda ukiwa katika hiyo hali, anakupenda na pia anaendelea na kukushughulikia. Usije ukatoa matumaini yake kwake, yako kwake, bado endelea na kumtumainia yeye tu, maana yuakuona, yuakufikiria mema, yani na mawazo yake kwako ni mema kila wakati. Hivyo basi tuzidi na kumshukuru yeye peke yake. Kwa wiki hii na asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa tunapokea baraka za Mwenyezi Mungu kila asubuhi kupitia neno lake, na kupitia kwa mtumishi wake yule ambaye huwa anatuletea hiyo neno. Na hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma. Kyangoma iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze kuendelea na kutufundisha mengi, ambapo atakuwa anaangalia, yani mafundisho yale ambayo atakuwa anaangazia, yani ni kwamba siku 40 kabla yani Easter, kabla ya kujaribiwa ama kuteswa kwa Yesu Kristo kulikuwa namna gani? Tunafaa kukaa namna gani? Msimu wa mkopo unamaanisha nini kwetu? Hayo ndiyo mafundisho ambayo atakuwa anayaangazia sana hii wiki yote. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwamba karibu sana tukaweze kuandamana nawe kwa asubuhi ya leo na pia kwa wiki yote.
Ningependa kuchukua nafasi hii niweze kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Hujambo? Ningependa pia kukukaribisha katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Na kabla hatujaendelea, ningependa tukaweze kuanza kwa maombi. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru, tunakuhimidi kwa sababu wewe ni Mungu wetu na ni Mungu unayetujali. Asante kwa baraka zako na kwa uhai wa siku ya leo. Wakati huu tumezongea mbele zako ili tukaweze kulisoma neno lako na kujifundisha. Tunaomba ukaweze kutusaidia na ukaweze kutembea nasi. Na ni katika jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tukaweze kujifundisha neno la Mungu, tukijua huu ni msimu wa Lenten season ama msimu wa mkopo. Msimu wa mkopo, yaani ni wakati ambao tunajitayarishia mateso ya Kristo. Na wakati huu huanza siku kama 40 kabla Easter. Kwa hivyo huu ndio wakati mzuri na ni wakati ambao Wakristo wanajipanga kwa maombi, wanajipanga kufikiria mambo ya Kristo. Kwa hivyo ni wakati mzuri ambao tumeufikia, wakati wa kuangalia Ukristo wetu. Na ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 13 kuanzia mstari huo wa 6 hadi wa 9. Luka Mtakatifu mlango 13 kuanzia mstari wa 6 tufike huo wa 9. Tuombe, tusome pamoja. Kisha Yesu akatoa mfano huu. Mtu mmoja Alikuwa na mtini uliopandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda kutafuta tini kwenye mti huo, asipate hata moja. Kisha akamwambia mtunza shamba, kwa muda wa miaka 3 sasa nimekuja nikija kutafuta matunda kwenye mtini huu, sijawahi kupata hata moja. Ukate, sioni kwa nini uendelee kutumia ardhi bure. Yule mtunza shamba akamjibu, Bwana, tuuache tena kwa mwaka mmoja zaidi, niulimie, niuweke bolea, ukizaa matunda vema, na usipozaa baada ya hapo utaukata. Mtazamaji, wiki hii tutakuwa tukijifundisha maneno ambayo Yesu Kristo aliweza kutayarisha mitume wake na wafuasi wake, kwa sababu ulikuwa ni muda wake wa mwisho wa kukaa katika ulimwengu. Kwa hivyo tutakuwa tukijifundisha mifano na mambo Yesu aliyoyazungumza mazuri na ya maana katika maisha yetu kwa wakati huu, kwa sababu alikuwa karibu kuagana na mitume wake na wafuasi wake. Na huu ni mmoja wa mfano ambao Yesu aliwaweza kuwatolea ili wawe wakifikiria mambo muhimu katika maisha haya. Jambo la kwanza tumeona kulikuwa na mwenye shamba, na bila shaka Yesu Kristo alikuwa anataka tujue ya kwamba mwenye shamba ni Mungu mwenyewe, na kulikuwako na mkulima ama mtunza shamba. Na bila shaka tukimwangalia yeye Yesu Kristo ndiye mwenye kutunza shamba, na huu mti ama mtini ni sisi wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo tunaweza kutafakari maneno kama hayo wakati huu. Je, mtazamaji, unajua kuna mambo ambao Yesu Kristo anayatarajia katika maisha haya? Tumesoma ya kwamba mfano huu wa huu mti ulikuwa umetayarishwa ili ukaweze kuzaa matunda. Hiyo ndio ilikuwa lengo la mwenye shamba, ambaye nimesema ya kwamba mwenye shamba ni Mungu. Yesu amefanya kila jambo, amefanya kila awezalo ili kuona ya kwamba sisi wa Kristo tumepata kinachohitajika katika maisha yetu. Na kinachosalia kwetu sisi ni kumzalia Mungu matunda. Mfano wa huu mti ulikuwa umetayarishwa, ukawekwa mbolea, lakini wakati wa mwenye shamba kwenda kutafuta matunda hakuweza kupata hata tunda moja. Mtazamaji, mwenye shamba aliweza kuhuzunika kwa sababu alingojea kwa muda ili aweze kupata matunda. Alifanya kazi nyingi ili mti huu wakati wa kuzaa uweze kuzaa matunda mazuri na aweze kupata faida. Lakini alipotembelea shamba lake alipata huu mti au kuzaa, ndipo akaweza kuamua ya kwamba uweze kukatwa. Na mwenye shamba, mtunza shamba, akamlilia mwenye shamba akamwambia, nipe muda zaidi wa mwaka mmoja ili nikaweze kuendelea na kupalilia na kutunza, ili tuangalie kama huu mti utazaa. Na akatoa amri ya kwamba utakapozaa itakuwa ni vema, lakini kama kwa huo muda hautazaa utakatwa. Je, ndugu yangu mtazamaji, sijui siku ya leo umeanza na umeweza kuchunguza mambo yako? Yesu Kristo alituokoa kwa damu yake na akatuangiza tuwe tunafanya hiki na kile ili tuweze kumpendeza Mungu. Maisha ambayo Mungu ametupa ni maisha ya kuendelea na kukaa ndani ya maisha yake, tukifuata sheria zake. Je, unaweza kutoa ni mambo gani ambayo umeyafanya ambayo yanaweza kumfurahisha Mungu? Ama umeharibu huu muda wa maisha yako bure? Kabla hujaenda mahali ambapo unaelekea, hebu jichunguze maishani mwako. Je, umemzalia Mungu matunda? Unazingatia sheria zake? Yesu Kristo anataka tuweze kufanya mambo mazuri, na bila shaka tumepewa muda wa kutubu dhambi zetu kama huu muda, ili katika yale mambo ambayo tumeenda kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu tukaweze kuokolewa na tukaweze kusamehewa. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kudumu katika maombi, ni wakati wa kutafakari neno la Mungu, tuone kama tunaelekea na ile njia ambayo Kristo alituwekea. Nina swali kwako mtazamaji. Je, wakati kama huu ungepewa nafasi nyingine ya mwaka mwingine mzima, wakati kama huu ungeweza kufanya nini? Ukiongezewa mwaka ili uendelee na kufanya mazuri, unatafakari ama unajiuliza unaweza kufanya nini? Swali la pili, unapaswa kubadilisha kama kubadilika sasa kwa huo muda ambao umepewa. Jichunguze, angalia maisha yako. Yesu Kristo anatarajia kuona Mkristo ambaye amekomaa kwa matendo, kwa mambo yote. Lakini unaweza kuwa umebadilika. Hebu jichunguze katika maisha yako, kwa sababu huenda ikawa tumepewa muda mwingine na Mungu. Mwaka huu huenda ikawa tumepewa muda wa kuendelea na kutafakari. Ni wakati mzuri wa kujioji katika maisha, uangalie mwenendo wako, uangalie kama unadumu katika sheria za Mungu, unafuata maagizo ya Yesu Kristo ama umeenda kando. Kama umeenda kando, ni wakati wa kutubu. Endelea tu na kutafakari, wakati huu ni wakati mzuri. Ndugu mtazamaji, ningependa kukusihi uendelee na kujioji katika maisha yako. Asante kwa usikilizaji mzuri na utazamaji. Ningependa tukaweze kukomea pale, lakini uendelee na kutafakari. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, ni wakati hakika wa kutafakari na wa kujioji katika maisha yetu, kwa sababu hatujui umetuongezea siku, umetuongezea dakika, umetuongezea miaka kwa sababu ya jambo gani. Huenda ikawa tumeenda kando na umetuongezea muda ili angalau uweze kuangalia kama tunaweza kubadilika. Mungu tusaidie kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea na kututia nguvu kwa sababu safari hii ni safari gumu. Mungu wetu unatupenda, endelea na kutupa maarifa ya kuendelea na kuchunguza maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina.
Hapa tumeweza na kufundishwa na tukaweza kuona kwamba Yesu aliweza na kupeana mfano. Mfano ni kwamba kulikuwa na mtini. Mtini huu Yesu yani akaweza na kusema kwamba yani alikuwa mtu alikuwa amepanda huo mtini. Anapita hapo kila siku, anaangalia kama umeweza kuzaa, anaona kwamba hakuna mazao kamwe. Na wakati huu akaweza na kuambia, yani mtunza shamba kwa muda wa miaka 3 ametafuta matunda, hakuna kabisa, mazao hakuna kabisa. Na akaweza na kusema kwamba wacha niupe muda mwaka mmoja nione itakuwa namna gani, na kama utaweza na kuzaa tena lazima sasa ukatwe, maana ukiwekwa pale unaharibu tu space bure, unaharibu hata mchanga bure, na unaweza hata kuambukiza yani ile mitini nyingine pale ugonjwa wa kukosa kuzaa. Je, wewe kama Mkristo Hapa kuna mwenye shamba ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mkulima hapa ni Yesu, anaendelea tu na kutupalilia pale. Sisi hapa ndio mitini pale, ili ambayo inaangaliwa ili ikaweze na kuleta mazao, tukaweze na kuzaa. Je, wewe umeweza na kuzaa? Na kama umeweza na kuzaa, uzao wako uko namna gani? Ni uzao ambao unaweza kutazamiwa na ukaweza kusemekana kwamba huyu Yesu akasema kwamba huu mtini, wacha niendelee na kupalilia vizuri, wacha niendelee na kuweka mbolea ili ukazidi na kuongezeka kuzaa. Je, wewe uko namna gani? Jiangalie, na mimi nijiangalie pia, na sisi wote tujitazame, tujiangalie. Sisi tuko namna gani? Bado tunazaa ama tunaendelea na kuharibu tu? Yaani shamba la Mwenyezi Mungu tunaiharibu, na maybe tunaweza na kuambukiza ile miti nyingine pale isije ikapata ama ikawa ni ya mazao. Je, uko namna gani? Kama umekuwa hauzai, umeweza na kuongezewa muda, si uzae tu ili usije ukakatwa ukatoka pale bila chochote kile. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu akuongoze, akutangulia, bariki kazi ya mikono yako, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.